Kwanza nikushukuru. Unajua sikutegemea kama unaweza ukawahi, sababu wanawake zote, wanawake utaratibu wao, ukimuita sehemu lazima muongezee lisali moja mbele. Hiyo ndio tatizo la wanawake. Nikushukuru na umeniprove wrong. Yaani kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamke amewahi, mwanaume amechelewa. I'm so proud of you. Hongera sana.
Usijali, ni mambo ya kazi. Lazima tuwahi twende na muda kusudi tumalize.
Mimi na sasa unajua Clinton ana mambo mengi. Tunaweza tusimlaumu tukasema amechelewa, lakini ni mjanja sana mjini. Juzi nilikuwa naye tunaenda sehemu.
Ah.
Nikaambia mbona unaacha tunazunguruka sana njia za chochoroni? Kwani usipite tu barabara hamna foleni? Guess what?
Mhm. Sema wewe na Clinton mnafahamiana.
Anatembea na gari haina bima.
Aish. Ujanja wote ule.
Umri mimi nakwambia marehemu babangu mdogo aliwahi kuniambia kuwa uyaone.
Na kweli.
Mimi nikahisi kuyaona magorofa, majumba ya kifahari, kumbe kuyaona ulimwengu. Na umri ule na pesa alizokuwa nazo Clinton. Anashindwa kujua kama kuna insurance ambazo zinathamini wateja wake hata kama huna hela, ili mradi uwe perfect, uwe punctual.
Sana. Ni kweli.
Wacha tumsubirie, hatuna ujanja kwa sababu hilo jambo nataka tushirikiane wote watatu katika mazungumzo.
Yaani mnaniweka. Yaani unajua wenyewe mnafanya kazi na mimi kwa mazoea. Mnafanya
Wewe unafahamiana na watu wa ajabu ajabu. Siku ukiwa unaniita mimi angalau watu wako wa kusalimiana nao bwana.
ndugu yangu, tupo hapa tumekaa, mtu ana no, sio hivyo.
Ule masharobaro hawa wa nini? Huyu nani?
Unaenda mbali ndugu yangu. Unajua mimi kazi yangu ni mwanasheria. Pengine wananijua huko kwenye kesi kesi zao.
Hapana, unanidhalilisha sana. Masharobaro hapa kapoda kweli.
Hapana bwana. Mimi simfahamu.
Pale ukimsearch hana senti tano simu, ukimsearch atakuwa na poda.
Yaani kwa kweli.
Leo umejipanga ndugu yangu.
Unajua.
Yaani nimeshtuka kwanza kuona umewahi kwenye kikao kiasi hiki. Na umevaa kikazi zaidi. Inaonekana mishe zilikuwa nyingi sana leo.
Ngoja nikwambie nani Clinton, katika maisha lazima ujue unakutana na nani. Tunakutana na mwanasheria. Mwanasheria, dada utaniambia kama nimekosea. Wanasheria wanakudescribe the way muonekano wako unavyokuja.
Kabisa.
Yaani wanasheria siku zote wapo hivi. Yaani unavyokuja ndo wanakudescribe, huyu wa sampuli hii.
Bwana kwanza mnisamee nimekuja nimechelewa. Kuna sehemu nilikuwa nakunywa na washikaji. Ndio maana nimekuja na glass.
Sio unakunywa bwana.
Unajua nyinyi mnafanya kazi kimazoea sana.
Sio unakunywa mongo.
Yaani wote wawili tabia zenu haziachani sana.
Sisi tumejiajiri ndugu yangu.
Hata kama, lakini ikifikia kwenye time ya kutafuta hela inatakiwa kidogo uwe serious. Sababu huwezi kuja unakuja na glasi ya pombe hapa unajadili nini?
Actually tulikuwa tunakuzungumzia, tuseme tu tulikuwa tunakuzungumzia. Na kitu ambacho tunazungumzia, I'm sure huyu kachelewa, amepita njia za chochoroni.
Kabisa.
Unakimbia traffic. Umri huo unakimbia traffic. Una bima wewe? Kama sio bima tayari kipaa. Sema kweli wako, muogope Mungu.
Na kweli aseme kweli.
Bwana kiukweli tairi kipara na bima sina.
Unaona? Umri huu.
Kumbe upo kweli ndugu yangu.
I know him.
Yaani hapa njia nakuja huku.
Mimi huyu bwana, mimi huyu namjua toka dada yake ananikabidhi.
Huyu bwana unamfahamu sana.
Huyu anakuja mjini bwana, anasema huyu rafiki yako, dada yake ananikabidhi.
Hizo ni dharau. Sasa wewe Silivyo, kwa kutazama mimi leo nani kwanza kufika mjini?
No, mimi unawezekana umewahi lakini kunitambulisha kukufahamu wewe.
Hebu tuache malumbano jamani. Subirini kwanza, subirini.
Si Rehema amenitambulisha.
Jamani mimi na mambo mengi mnajua. Afu ni mheshimu sana nimefika hapo. Wewe unakuja na glasi ya pombe, huyu amekuja amechelewa, mimi ndo nimewahi.
Ene, actually hebu tuache utani. Sasa hebu twende kwenye swala la ambalo limetuleta pala msingi.
Kabisa.
Sawa? Mwanasheria upo, sisi vijana tunatafuta. Na katika kutafuta kwetu sisi vijana kuna vitu huwa tunapenda kununua lakini tunanunuaga kimjini mjini. Mimi huyu swaiba yangu, ndugu yangu wa siku nyingi, namfahamu vizuri, mama Rehema mama yake wanaokona ndugu ya na mama yangu, kwa nafanya naye vizuri. Sasa kuna sehemu huyu kapaona nahisi, akaniambia twende tukapatazame. Mimi nikamwambia mimi naogopa sababu nchi imebadilika.
Ya, mambo mengi sana.
Wanahitajika kama jambo lote tunafanya kuwa na mwanasheria na tukaconsider vitu gani tuzingatie tunapoenda kule. Kikubwa
Kwanza lazima nijue hiyo sehemu ya nini. Either ni kama ni ardhi au ni kitu gani ya asset gani ambayo mmeiona.
yeye ndo anajua.
Lazima nijue ni kitu gani, then tushauriane inakuwaje.
Kuna mambo kama mawili. Kuna masuala ya viwanja ambayo nilikuwa nimeongea na ndugu yangu, na pia kuna masuala ya nyumba.
Yaani mnataka nyumba ya familia au mnataka nyumba vile
Mimi nimekuwa interested sana kwenye viwanja kwa Nini nimekuwa interested kwenye viwanja kwa sababu mimi mke wangu ndio kitu ninachogombana naye kila siku. Na Clinton unamjua mke wangu.
Tata sana.
Mke wangu anasumbua sana. Hata kila siku swala la kujenga.
Jenga.
Na mke wangu ana ramani ya hiyo nyumba ipo kichwani mwake.
Sema ile nyumba utaiweza kujenga, ramani nzito ile.
Nitafanya nini? Ametaka hata sumu nitaweka, sumu nitaweka.
Kwanza mnielekeze vizuri. Hivyo viwanja ambavyo mnataka nyinyi vyenye ofa au vyenye hati kabisa? Yaani inabidi muwe specific kidogo. Kwamba ni mmefikiria au mmewaza.
Sorry Clinton, mara moja simu muhimu hii. Wakati tunaendelea, muendelee kumuelewesha.
Ndio kawaida yenu hiyo, mnaona?
Na mkuu.
Tukikutana na wewe umelewa.
Unajua siasa zinamchanganya, ameingia kwenye siasa sasa hivi.
Ah, okay.
Yaani siasa zinamchanganya.
Ana atafeli.
Ananiambia atakugombea UDC.
UDC wagombei, UDC wanateuliwa.
Nimesemaje?
Nilikuwa naongea na RC Makonda.
Ah.
Ndio niambia.
Nyie msikilizeni, mimi na mambo mengi, mambo yenu ya
Utaharibu kikao.
Hapana, ndio
Utaharibu kikao.
kamba mimi sitaki.
nisikilize basi.
Hivi nyote mna shida gani?
Nisikize. Alikuwa anipiga figo akanipiga kwa sababu gani? Anaambia Kigamboni, ile picha ya Kigamboni, majengo yanaenda kutengeneza Kigamboni, nichukue nafasi haraka.
Majengo kwa maana nyumba za apartment au kitu gani?
Hapana, sinajengwa kule showroom kwa sababu ya showroom zote zinahamia Kigamboni, ile ramani alioitoa.
Ah, okay.
Sasa anaambia ni wahi sehemu ya biashara haraka. Nipate showroom.
Ah, wazo zuri, ni vizuri.
Ah.
Actually mimi ninachomsifu kwa Makonda, anatazama vijana.
Kwamba ni fursa hiyo unajua. Yeah, sure.
Sema ananiuzi kitu kimoja. Kitu kimoja tu ananiuzi.
Shababi wa vijana.
Ana mkali.
So kazi nao unasaidia.
Kiongozi hawezi kupendwa na wote ndugu yangu.
Ni mkali, hamna mkali mno, kuna muda anakuwa mkali.
Ndio inavyotakiwa.
Yaani hata mimi kuna muda anaweza kupiga simu akasema kwani hujafanya jambo fulani? Mkali sana.
Ndio inavyotakiwa.
Alafu zamani ulikuwa unataka kuwa dereva wake, ndoto hizo zimepotea.
Baada ya kuona ana sheria sana, hataki dereva mwenye kitambi, sasa mimi na kitambi. Hataki dereva mweusi, mimi mweusi. Yaani ana
Bwana, hebu acha hizo habari ndugu yangu.
Haki ya Mungu.
Hebu sasa wewe huo mchakato bwana, huo mchakato wa nyumba yaani tumuelezee aweze kutuelewesha kwa katika namna ya kwenda kufanikiwa hili jambo.
Wewe bwana unafeli bwana. Kabisa.
Maana tuongea vitu vingine vingi tutapoteza nani mantiki yetu ya ujumla.
sawa.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, swala kubwa ambalo tuko nalo hapa ni masuala ya nyumba na viwanja.
Na viwanja. Mimi lakini nilikuwa na shauri ni vizuri mngenunua kiwanja.
Kabisa, na mimi ndio ninachowaza hicho.
Kinunua kiwanja kwanza, ramani unaipanga mwenyewe ya kujenga na vitu vingine. Lakini pia itabidi tuwasiliane na serikali za mitaa.
Huyu hataki.
Ni muhimu sana, mwanasheria peke yangu haitoshi.
Huyu hataki. Wewe una nia gani?
Lazima serikali za mitaa.
Ukishamwambia serikali ya mtaa anakuambia oh, bureaucracy tunazunguruka sana.
No, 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 no.
No, lazima ukubali.
Wale watu wana umuhimu wao sana.
Dunia imebadilika. Dunia imebadilika sasa hivi, imebadilika dunia.
Kweli. Wale watu bwana wana umuhimu sana kwa sababu wale ndio utakaoishi nao. Mwisho wa siku wakizingua wanarudi kwao. Kwa hiyo mimi nikishirikiana na serikali za mitaa inakuwa rahisi sana kuliko kupitia kwangu moja kwa moja.
Eti
Yaani ngoja kwambie Clinton.
Yeah.
Siku hizi hamna ule ujanja ujanja wa awamu iliyopita umeisha sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi ukiteleza sehemu ndogo tu, hawa sheria wanajua hao.
Nimekula kwako.
Na sasa hivi wanasheria wamekuwa very potential.
Yeah, sure.
Kwa sababu yani ukimess up sehemu ndogo imekula kwako, unakosa haki zako. Angalia watu wa Mabwepande.
Yaani hamna shortcut sasa hivi.
hivyo wamekuwa
Mabwepande watu walimess up, mtu alinunua kiwanja akaja akamuuzia mtu, akamuuzia mtu.
Alafu kienyeji.
Hati ile imeandikwa na nani, jina nani kienyeji. Hati imeandikwa jina nani. Kumbe hati halisi hazijatoka, zilitoka zile kopi. Zilitoka tu
he?
Mjini hapa.
Leo anakuja mtu anambia tutafute mwenye kiwanja tumpe ramani, atatoka ajenge kitu gani hapa. Sehemu iliyokuwepo ni sehemu ya maduka, mtu alichukua sababu ya duka. Kwa mtu alichukua frame sababu ya duka akaenda akamuuzia mtu kajenga nyumba. Anambia no, ramani ya Mabwepande haipo hivi.
Alafu kuna kiwanja nakumbuka kwa ulipona kweli?
Mimi nikipona.
Ulifuata taratibu zote.
Kabisa.
Ndio maana nikasema lazima serikali za mitaa wahusike kwa sababu wale ndio watu tunaishi nao.
Wewe kila no, huyu pia kinachomsaidia huyu MWIJAKU ukoroni nao unamsaidia. Ukoroni na mwingine unamata sana. Yaani ukoloni unamsaidia kwa sababu
Mimi mjini dadangu ni muoga. Ni muoga sana mjini.
Yeah.
Huyu mtoto wa mjini.
Na mjini ukiwa mwoga unaishi vizuri.
Na sisi watu wa mikoani, sisi watu wa mikoani siku zote. Mimi nifanya mimi natoka mkoani.
Yeah.
Natoka Kigoma. Mjini hapa bado. Kwa kila kitu ninachokifanya nakuwa muoga sana. Mimi mke wangu ni mjuaji. Kidogo namtangulizaga mke wangu. Lakini huyu bwana haogopi. Huyu hadi magari ananunua mkononi.
Ah, Clinton bwana wewe.
akiwa unajiamini pia kwa sababu leo unapotoka mkoani uchawi mwingi kule unajiamini uko vizuri.
Ah, uchawi hauhusiki na sheria bwana wewe.
Huyu mimi kuna watu wanachafanya vibaya ofisini kwake na wajua wengi.
Haya mambo. Ah.
Huyu wewe huyu mbaya, ishi naye vizuri. Yaani mbaya sio kidogo.
Kwa hiyo hata mimi nikimzingua ananipiga juju.
Mbaya sana.
Sikilizeni sasa. Tuende kwenye point ya msingi kwa sababu mimi nina haraka kidogo.
Sijui mmefanya research hivyo viwanja vipo wapi?
Mimi kitu nilichokiomba kiwanja mimi kiwanja ninachotaka kipo Maji Matitu.
Maji Matitu.
Maji Matitu ni kile kitanda ni 50 kwa 60.
Sawa sawa.
Na ardhi ya pale nimeambiwa inakubali hata ukiweka chochote inakubali kwa sababu sio ya kutitia. Tofauti na huku.
Kumbe umenisaidia, ushafanya research tayari ya eneo husika.
Asi mimi bwana, mimi mke wangu very professional.
Na hata hivyo ana uelewa mkubwa. Kabla ya kununua ardhi lazima ukafanya tathmini kwanza. Uiangalie hii ardhi ya nini, kama ni ya shule, sheli na kadhalika. Udongo wake ni kwa ajili ya kujenga ghorofa au nyumba ya kawaida. Kwa hiyo kama mke wake naye yuko vizuri, amenirahisishia kazi. Yuko vizuri sana. Ndio raha ya kuwa mwanamke ambaye yuko vizuri.
Bwana Clinton, mimi nampa hongera Clinton. Sijui alikupata wapi bwana. Unajua kuna mtu anamfikiria bwana ana upumbavu wake lakini kuna vitu muhimu anavyo.
Huyu nilimtaka kabla yote nilishia kumtaka kwanza
Na watu
Na iko wewe mpumbavu nini wewe?
akanikatalia.
Unanifahamu mimi? Unanifahamu?
Wewe dada, kwa nini unamwaga maji?
Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu.
Unamjua huyu?
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Alafu ni pombe.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Mwijaku, no, sikiza, usifanye hivyo.
Nimekufananisha kakaangu.
Sikiza, njoo hapa.
Wewe sikiza.
Njoo. Njoo. Ngoja. Clinton ngoja.
Usimfanye kitu kibaya.
Umeona vile unanisha? Unaona?
Wewe unamfahamu huyu?
Unanifahamu mimi?
Kwa nini unamwagia pombe?
Nimemfananisha kakaangu, naomba unisamehe. Kuna mtu nimemfananisha naye, samahani kakaangu, samahani.
Yaani sisi tuko kwenye vikao vyetu tunakuja unamwaga pombe kweli? Umemfanyisha nani?
Wewe nisikilize. Kuwa na adabu. Kuwa na nini? Na adabu. Kuwa na nini?
Usimpige.
Niache Clinton, hebu niache.
Usimpige, usimpige, usimpige.
Hebu niache.
Usimpige.
Mwache hapo kwanza.
Hebu niache. Niache kwanza. Niache.
Mwache hapo.
Niache kwanza.
Kaa hapo.
Niache, niache. Wewe kwani huna adabu? Kwani huna adabu?
Mwijaku.
Mwija.
Kwani huna adabu? Kwani huna adabu?
Usimpige.
Ona unaonyesha hivi.
Usimpige.
Nitarudi vipi nyumbani kwangu?
Usifanye hivyo.
Nitarudi vipi nyumbani kwangu hivi?
Mimi na koti nitakugea. Twende no, nina koti.
Nitarudi vipi nyumbani kwangu hivi? Nitarudi vipi nyumbani kwangu?
Na koti nitakupatia.
Angalia hivyo angalia hivyo unalisha hivi.
Nina koti. Usifanye hivyo, usipige. Usipige mtoto wa kike.
Nitarudi vipi? Wewe mtu.
Usipige mtoto wa kike tafadhali nakuomba.
Kwani huna adabu wewe? Kwani huna adabu?
Samahani, Mwijaku.
Kwani huna adabu? Mimi
Amekosea, amekosea bahati mbaya, sikiliza.
Mwijaku, please.
mpumbavu, mimi mume wa mtu hawezi kunidhalilisha hivi. Ona unanidhalilisha huyu. Watu wangapi wameona hapa?
Silvia, kachukua koti kwenye gari. Kwenye gari yangu kuna koti, kachukua koti.
Watu wangapi wameona?
Na nyie mambo ya kazi tusijadiliane baa bwana.
Watu wangapi wameona?
Kila siku mnakuwa mna
Nisikilize, huu wa kumfunza adabu.
Basi sikiliza bana, tuko wote.
Hawa wanawake wanaojiuza hawa wakawafunza adabu.
Nisikize.
Njoo, Clinton, unaniheshimu uniheshimu?
Mwijaku.
Unaniheshimu? Wewe njoo hapa, kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa.
Sasa hapo ndugu yangu unanitia aibu.
Kaa hapa.
Kuna watu wengi watu wanatazama wengi.
Jamani, haya mambo yaishe bwana. Naona watu wanapotuangalieni jamani.
Usifanye hivyo, watu wanatuangalia bana, usifanye hivyo bwana.
Jamani.
Basi usifanye hivyo basi. Sisi tuna heshima zetu hapa, nisema utakuja mara nyingi.
Njoo kaa hapa. Haya, njoo kaa hapa. Sawa, nimekaa chini, nimekaa chini.
Usifanye hivyo.
Njoo kaa hapa. Njoo, njoo, njoo. Sawa, kaa pale.
Clinton, kaka.
Njoo kaa hapa. Njoo hapa.
Ifike kipindi mwe mnaheshimu na taaluma yangu kidogo.
Na wewe nyanyuka basi mpumbavu.
Njoo
Mnajiita mama.
Wewe unakuja na mwagia watu unawajua, unamjua mpaka unamwagia huyu.
hapa. Njoo kaa hapa. Njoo kaa. Njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa.
Ah, mwache kaa hapa bado nani dogo. Wewe ongea naye hapa hapa.
Mwache, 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 mwache kwanza.
Wewe mbona huna adabu? Unanifahamu mimi?
Wewe umesha kutoka naye huyu? Umesha kumpa?
Shida ni nini?
Umesha kumpa?
Ngoja, kwa nini umenimwagia? Kwa nini umenimwagia?
Samahani.
Samani nini?
Yaani kwa nini umenimwagia?
Unamfahamu?
Jieleze basi wewe unamfahamu kana unamwagia
Unamfahamu huyu?
Hem, niambie kwa nini umenimwagia?
kinywaji?
Wewe ni mwehu. Umerukwa na akili? Kwa nini umekuja kunimwagia?
Sema kuna mtu nimemfananisha naye lakini
Shida nini? Ah.
Ni nani yako? Nani yako?
Ni wanawake wa dunia.
Ex wako?
Una umri gani? Wewe una umri gani? Sasa ex wako.
Ex tena. Nijua mume wako kumbe ex.
Mpumbavu, mwana haramu wewe.
Dogo, no, usifanye
Ah, no, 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 no,
Mwana haramu mkubwa,
hivyo.
Mwijaku, Mwijaku,
nitakupiga
Usifanye hivyo.
Mwijaku.
na chupa hii.
Usifanye hivyo.
Mwijaku.
Ningekuwa na mke wangu kesi tayari.
Ni kesi kweli lakini kashakiri kosa lake, msamehe.
Ndio maana nasema vipi? Silvia, nisikilize Silvia.
Yeah.
Nina koti kwenye gari, naomba mimi hapo tuyamalize ya mambo.
Atakupa koti utarudi, haina shida, haina shida.
Uvae koti langu.
Lakini Clinton, ifike kipindi mwe mnaniheshimu basi. Mambo ya kazi mnaniita basi supermarket. Ona mambo gani haya?
Lakini sisi hatuna makosa.
Ona watu wanavyonishangaa. Mtanifanya nikose dili za maana. Unajua mimi nakuja kishikaji tu hapa nafanya mambo yenu. Mambo gani haya sasa?
Hatuna makosa. Mwenye makosa ni dada. Na yeye huwezi kumlaumu, huwezi kujua yule mwanaume anayefanya na Mwijaku alimfanya nini.
Dada, uwe unaangalia bwana wewe.
Pengine huyo mwanaume alimfanya, alimuibia.
Wewe unachukulia hatua tu. Hata kama akikuibia lazima uwe mstaarabu.
Na sura kama hizi watu huyu kafanana na watu wengi sana. Wana watu wengi sana. Bwana wewe mpole bwana. Wewe sio mchukulie koti kwenye gari. Wewe na mzazi wako sijui kazaga na nani, mimi sielewi.
Wewe nitakuja kukupiga wewe. Utakuja
Basi aishe. Dada, siku nyingine uwe na hakika na kitu ambacho unakifanya.
Ona unavyoniloesha mimi.
Wewe mwanamke mwenzangu,
Mimi ni sawa yako na kuzaa wewe. Ona, unanidhalilisha mimi. Mimi sada baba
naona
Basi yaishe
yako.
mzazi, ona mpaka nywele.
basi. Yaishe bwana, na vitu vingine vidogo tu vya kusahau bwana. Hiyo umemwagia vitu vingapi wewe vya ajabu ajabu?
Ona hivi kweli mimi wakwenda nyumbani kwangu hivi, mke wangu utamuuliza.
Nitakupa koti.
Atakupa koti.
Shombo tupu, nguo inanuka shombo tupu hiyo.
Hebu dada.
Shombo tupu inuse.
Basi hebu acha dada aende bwana.
Atakupa koti bwana.
Mwache dada aende. Hebu nenda, hebu tutokee, nenda.
Lakini dada, siku nyingine wewe unaangalia basi, sio unafanya hivi.
Anaenda wapi? Kaa hapo chini mwanaharamu. Kaa chini, kaa chini.
Mwache aende bwana.
Hapa hapana.
Oya, hebu tuheshimiane basi.
Jamaa, mwanasheria ni heshimu na kuheshimu.
Nakuheshimu.
Clinton ni heshimu na
Mwijaku, hebu
Mwija, no hamna bwana.
kuheshimu. Umeelewa?
mniangalie, Mwijaku.
Wewe ndugu yangu tunafanana, hebu acha hivyo.
Mwambie akae chini hapo.
Clinton, jamani Mwijaku, mmeniita kwa sababu ya kazi.
Kaa chini.
Limetokea hili.
Nimekuelewa.
Ameomba msamaha. Hebu jaribu kumsamehe basi.
Kaa chini. Naondoka naye. Naondoka naye. Kaa hapa.
Unaenda naye wapi?
Nitajua hapa kumpeleka.
Sasa kuondoka ni mimi au wewe?
Nipe shati. Kaa chini.
Na wewe unataka kwenda naye wapi?
Lazima nikamfanyia utaratibu. Wewe njoo, kaa chini.
Hebu njoo basi.
Dada, tena kufanyia utaratibu.
Njoo.
Advocate ufiche jambo sio la masiara eh? Mimi ndo yangu ipo hatarini hapa, umeelewa?
Sicheki, lakini mnajua mimi mnanisikitisha.
Lazima niende nyumbani kwangu huyu.
Sasa wewe ndoa yako iko hatarini, unataka kuondoka na huyu, unaenda naye wapi? Hivi mtoto atakuelewa kweli? Hebu jamani, hebu niangalieni na mimi kwanza.
Wewe subiri nikupe koti, subiri nikupe koti bwana.
Amnitendei haki mnajua.
Hebu acha mambo kijinga bwana. Hebu kaa chini nikuletee koti. Wewe Silvia, hebu nenda kwenye gari nikachukue koti. Kama nilete koti, kama lete koti nenda.
Funguo.
Niachie sasa hivi.
Naomba uende. Tafadhali naomba uende.
Wewe, hebu nisikilize.
Clinton, nakupenda mume wangu, nakuheshimu.
Nitakuzingua. Nitakuzingua.
Lakini hii imezidi baba, imezidi.
Nitakuzingua. Nitakuzingua. Wewe mpumbavu, unajua nimemtoa mimi mwanamke huyu? Baby. Baby. Baby.
Taki.
Inaelekea zina ladha mpaka wamezitumia hizi kondom.
Mapenzi yamenitawala, uongo wako leo, ukweli wangu kesho.